Kama nilivyoahidi tokea muda mrefu kwamba nitatoa video ya jinsi ya kushuti au ya kuedit pia uchawi. So tuna vitu hapa ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili kuweza kushuti video ya uchawi. Yes, yani video ambayo itakuwa kusema kweli ni ya uchawi na pia itakuwa inavutia. Kama nilivyokuambia kwamba device yangu au kifaa changu ninachotumia kilikuwa ni kibovu, kwa hiyo sasa siwezi kutoa video kama mlivyozoea. So kwa sasa video ninayotoa ndo kama hivi, sionekani hapo mbele. Mmezoea kuniona mbele alafu zeni na mimi ndio nafuata kuelekeza katika simu yangu, lakini leo niko live kabisa hapa, naanzia hapa kwenye simu yangu. So hapa tutakwenda kuangalia vipande ambavyo nimeshavishuti. Yani utaanza kwanza kushuti vipande ili uweze kutoa movie ya kichawi au igizo la kichawi. Sasa vipo vipande hapa ambavyo sio kwamba niseme nimeshoot au sijashoot, ila ni vipande ambavyo nimerekodi. Kumbuka sauti hii hapo unaisikia hivi sasa ni sauti ya sifa, akili ni mimi hapo, kama una mbili uweze kunielewa. So that me takwenda kuingia kwenye files ili kuweza kuona sasa vipande ambavyo nimeshoot. Yes, hivi ni vipande ambavyo nimeshavishoot kabisa. Aha, kwa hiyo hivi ndio vipande ambavyo nimeshavishuti ambavyo tutakwenda kucheza kama igizo la kichawi. Yani itatokea kama igizo la kichawi na mambo mengine mengi sana atakwambia hapo mbele kuna edit. Sasa na kuonesha vipande hapa, halafu zeni mara baada ya kukuonesha vipande ambavyo nimesha shuti, tutakwenda sasa kuingia katika edit yetu na kuanza mafunzo moja kwa moja. Sasa vipande ndio hivi hapa. Yeah, simu yangu haina sauti kabisa kwa sababu device ninayotumia nimekuambia imeweza kuharibika kidogo. So vipande ndo kama hivi hapo unavyopata kuviona hapa. Yeah. Sasa unapata kuona moja kati ya vipande ambavyo vitakuwa vinachezwa kwenye movie ndo hivi hapa. Yes, huyo ni kameramani wangu. Yeah. Baada ya kuona hicho tunakwenda na hichi hapa. Yes. Hichi hapo kipande kwenye movie kitakuwepo. Yes, hichi hapo hicho kipande zani umeona. Lakini pia tunakwenda kwenye kipande kingine hichi hapa pia tena. Yes, hapa sasa ndo tumeanza kushoot. Hapo unasikia action. Mtu anaanza kutembea kama hivyo. Ya, lakini pia unasikia pause. Ya, mtu kasimama kama hivyo kaambiwa pause. Sasa baada ya kuambiwa pause, kameramani anamfuata kama hapo. So ni moja kati ya video ambazo nishawahi kufundisha jinsi ya kushuti igizo. Sasa hii nimekuja kufundisha jinsi ya kushuti uchawi. Kama wewe bado hujaiona hii video ya jinsi ya kushuti igizo, ndio inahusiana na haya masuala ya pause, inakuelezea kanuni na vigezo na masharti vya kuanza kurekodi movie mpaka kuishoot na kumalizika kabisa mpaka kuiedit. Lakini sasa hii ni video ya jinsi ya kuweka uchawi kwenye movie. So angalia video yangu moja ambayo inakasha kama hili hapa. Hii video ni jinsi ya kushuti igizo au movie na pia kuiedit hadi kukamilika. Lakini hii ambayo nimetoa sasa hivi ni jinsi ya kushuti, so tuseme jinsi ya kushuti video ya kichawi au jinsi ya kuedit video hiyo ya kichawi.
Sasa haya masuala ya kushoot movie nishafundisha, kwa hiyo takwenda kuingia moja kwa moja katika kuedit uchawi, kwa sababu hii video nishafundisha. Kama bado hujaiona, hapa hapa Teacher Sauti ya Sifa, kagua, utakutana na kasha kama ile hapa ambalo unaliona hapa mbele. So lifungue, utajifunza. Twende basi moja kwa moja tukaingia kwenye edit. Ya, basi nikukaribishe tena katika kioo changu cha simu ili kuendelea na mafunzo ambayo nimekuambia leo tunakuja kujifunza jinsi ya kushoot movie. Nivumilie kwa sababu sauti inayotoka ni ndogo kidogo. Hii yote ni kwa sababu device yangu hapa ina tatizo kidogo, lakini siwezi nikaacha kutoa video hii hapa kwa wiki hii hapa kwa sababu nimeiahidi kwa muda mrefu sana. Watu wataniona ni mbabaishaji, lakini pia wataniona ni muongo na sitaki kitu hicho kitokee. Sasa wakati unataka kuedit movie, kama kawaida ni lazima uwe na editor, ambazo hizi ni application ambazo utazipata hapa Play Store. Ya ukiingia hapa Play Store unatafuta application yoyote kati ya hizi hapa ninazokutajia. Kuna KineMaster, lakini pia kuna moja inaitwa CapCut, lakini nyingine inaitwa YouCut ambayo na mimi ninayo hapa, ambayo nakwenda kuitumia sasa. Hii inaitwa YouCut na ndio ambayo nakwenda kuitumia. Taifungua. Baada ya kuifungua basi kama hivi, na kwenda sasa kuchukua video zangu ya kwa kubonyeza ili jumlisha kubwa hapa. Baada ya kubonyeza hapo, takwenda kwenye new project. Baada ya kuingia new project, zeni zitakuja video zote ambazo ninazo kwenye simu yangu, na hasa zile ambazo nimezishuti kupitia simu yangu, au zile zozote zile ambazo unazo unataka kuedit, ziwe za mwaka jana, mwaka juzi, utazikuta, utachagua. So video ya kwanza kabisa ambayo nataka ni shuti ni hii hapa. Kwa hiyo basi taibonyeza. Nikishaibonyeza kuna doti hapa la mshale linakuja hapa ambalo linamaanisha kwamba niingie kwenye editor. Nikishabonyeza taingia kwenye editor moja kwa moja. Hapa tafanya kitendo cha kukata kwanza, cha kukata vipande, ambapo kukata vipande tumeshajifundisha kwenye video nyingine. Kwa hiyo itakuwa sina budi kukata tu kimya kimya, kwa sababu kama kujifundisha tumeshajifundisha kuhusiana na kitu hichi hapo cha kukata kipande. Sasa basi takwenda moja kwa moja hapa ili niwahi kwenda kuedit uchawi na sio kukufundisha jinsi ya kukata vipande, kwa sababu nimeshawahi kutoa video yangu moja ambayo kasha lake ni ila hapa unayoliona hapa. Hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuigiza au kushuti movie ya igizo, pia paka kukamilika, pia paka kuitwa movie. Kwa hiyo basi ukifungua video hii hapa ambayo unaiona hapa mbele, basi utaweza kujifunza jinsi ya kukata vipande, lakini pia kupangilia mambo yote kuhusiana na maigizo. Leo nimekuja kufundisha jinsi ya kuedit uchawi. Unaweza kuwa unajiuliza video hii utaipataje? Video hii utaipata hapa hapa Teacher Sauti ya Sifa. Andika Teacher Sauti ya Sifa hapo, utaona akaunti yangu imeandikwa Teacher Sauti ya Sifa. Utabonyeza akaunti moja kwa moja. Ukishabonyeza watakuletea video nyingi sana ambazo nimeshawahi kuzicheza. Utatafuta video ambayo ina kasha hili hapa, jinsi ya kushoot movie, pia jinsi ya kuedit movie paka kukamilika. Basi tutakwenda kukata vipande hapa. Okay. Sasa baada ya kukata vipande vyangu, tutakwenda moja kwa moja kuanza kuedit uchawi. Vipande Au kipande chetu kimeshakamilika, au igizo letu au video yetu, naweza nikasema hivyo kwa sababu hii ni video ambayo bado haijajulikana kama ni igizo ama ni action movie ama sijui ni muziki. Kwa hiyo basi baada ya kukatakata vipande na kukamilika kabisa, kama unavyoona hapa, ta play ili uone kitu kinavyofanya kazi au nilivyokata kipande. Kumbuka video ya kukata kipande nimeshawahi kuitoa hapa Teacher Sauti ya Sifa. Kama hujasubscribe ndio maana hujaipata, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili video zote zinakufikia. So hii jinsi ya kukata vipande nishai kutoa hapa na kasha lake ndio ile unaloliona hapa, lakini sasa mimi nitakwenda kuplay hapa. Hii hapo. Haina sauti hata kidogo kwa sababu nimekuambia mic yangu ni mbovu, lakini watu wanasema Sauti ya Sifa umetupa ahadi nyingi sana ila mbona hutoe video? Nadhani unaona vipande vinavyojikata. Ya, unaweza kuwa unatamani pia kujifunza kitu kama hichi. Nimeshawahi kukitoa, kwa hiyo sitokuwa tena narudia kwenye video, utakuwa na wengine na waboa. Kwa hiyo kama unataka kujifunza, tafuta tu video yangu ambayo nimefundisha jinsi ya kushoot movie, jinsi ya kushoot igizo. Kama hivyo nadhani unapasa kuona hapo makeke yanaendelea kama hivyo. Ya, huyo ni Teacher Sauti ya Sifa. Yes, akiendelea kuomba hapo, sijui sasa anaomba nini. So utaiona video mara baada ya kuiedit. Ya, kama hivyo. Aha. Baada ya hapo namuona anapanda hapo. Sijajua ni nini ambacho kinaendelea hapa. Nimekuachia uone kabisa kwamba movie itaendaje. Ya, kapanda hapo kama hivyo. Namuona analuka pale. Yes, mara baada ya kuluka hapo anakaa anacheka kidogo. Ya, hilo ni gizo ambalo tunakwenda kushoot sasa uchawi wake. Yes, mara baada ya hapo naona kabunda kitu. Sijajua kabunda nini. Yes, kabunda nini? Anatoa moshi mdomoni. Sijajua moshi huo anautoa kwa nini, kwa sababu gani? Bado sijajua. Moshi unatoka mdomoni kama hivyo unavyopata kushuhudia. Yes, huyo ni Teacher Sauti ya Sifa. Ya, akiwa katika ubora wake, akiwa anakuletea maigizo kama haya. Ya, kumbuka kutoa comment, lakini pia kushare video na wengine waione. Yes, kamera inazidi kuhama kama nilivyokuambia kwamba nishai kutoa video ya jinsi ya kuhamisha kamera kama hivyo, lakini pia kupanga sound content zile, yani sound za mziki. Yes, katoka hapo. Sijajua ni nini ambacho anaenda kukifanya, ila wote nadhani tunataka kujua na pia tutajua, tutajifundisha vizuri kabisa. Lakini pia kipande kingine kinachokuja ni cha kunigogo kama hivi, kitakata chapo hapo kabisa. Yes, nadhani unanipata hapo kama movie. Ila cameraman wangu alifeli kidogo, aliweka vidole kama hivyo unavyopata kushuhudia hapo, kuna vidole fulani ya, lakini sio mbaya sana. Yes, namuona pale anatembea. Ehe, anatembea. Sijajua nini ambacho anakikusudia. Ngoja na sisi tuone. Ya, na kuonesha movie mwanzo mwisho ambao tutakuja kuiedit. Aha. Anatembea kama hapo kashtuka. Sijajua kuna nini. Kashtuka kwa sababu gani? Mbona hamna kitu kinachoogopesha? Kwa ajili gani kashtuka? Anarudi nyuma kama hivyo. Hatua za miguu zinaonekana akirudi nyuma. Hata mwili pia unaonekana akirudi nyuma. Kwa nini sasa anarudi nyuma? Kuna nini? Anageuka kama hivyo, lakini anashangaa mshangao mkubwa sana. Sijajua mbele anaona nini. Mbele tunaona kuna gogo. Kwa nini sasa kashangaa na wakati mbele tunaona kuna ligogo, kuna mwembe? Kuna nini hapo? Yes, kuna nini? Aha. Kuna nini? Bado anashangaa, anashangaa lile gogo. Je, ni mti ndo wa kushangaa tena mti wa mwembe? Unaweza kushangaa mti wa mwembe? Yes, anajipanga kama hivyo. Aha. Mara baada hapo tunaona mtu anakimbia, anajibamiza hapo, alafu zeni anatoka. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Twende sasa tuka edit movie yetu. Tunaingia kwenye mafunzo sasa ya kuedit moja kwa moja. Kumbuka naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Maeneo haya hapo unanipata YouTube hapa. Hakikisha una like video. Tunaanza mwanzo. So nadhani vipande vyote hivi hapo ushakuviona, ila kuna baadhi ya sini hapa hazijaeleweka. Mfano kama sini gani? Mfano kama kuna hii sini mtu anazunguluka hapa. Wewe binafsi au hata mimi binafsi kama ndo naangalia kwa mara ya kwanza, sijajua ni nini ambacho kinafanyika hapa. Naona mtu anazunguluka kama hivyo, alafu anachuchumaa. Muona mtu kazunguka kama hivyo afu kachuchumaa, kamera imekuja kwa ukaribu. Sasa hapa wakati anazunguluka kuna edit inabidi itumike. Itapunguza sauti yangu kwanza. Lakini mara baada ya kupunguza sauti yangu nitakwenda kubonyeza neno ambalo limeandikwa speed. Speed. Hii speed nikishaibonyeza nam itaniletea speed kama hivi. Nadhani umepata kuona hapa. Hizi ndio speed, si ndio?
Sasa nikishapewa spidi kama hapa, taongeza spidi. Kumbuka hapa spidi ipo 1.0, lakini taongeza. Taongeza tena. Yes, taongeza tena. Yes, taamua kuiacha hivyo hivyo kwa sababu naona ikikaa hivyo hivyo ndio inapendezea, taiacha. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Mtu yule pale anazunguluka kama hivyo. Wakati huo anazunguluka ni lazima umeweka sound za kuogofya. Yes, au za kuogopesha. Yeah, Kiswahili fasaha ni kuogofya. Mara baada ya hapo tunamuona mtu anaomba kama hivi. Anaomba kama ile anahamia kwa mbali kama hapo bado anaomba. Sasa akiwa anaomba tunamuona tena anapanda juu. Nadhani umenipata hapo. Baada ya kupanda juu anakaa kama hapo unavyopata kushuhudia mwenyewe, unavyopata kuona. Sasa mara baada ya kukaa hapo, yes, ya anashuka tena chini kama hivyo unavyopata kuona. Sasa hapa ndipo ambapo tunaenda kuna edit yetu. Sasa tunaona kabisa huu mwamba alikuwa yuko hapa chini lakini akapanda juu. Sasa mara baada ya kupanda juu, wewe edit ambayo inafuata hapa, ambayo mimi na edit hapa ambayo inakuwa ni kama uchawi. So huyu mwamba wakati kakaa hapa chini, yes, taikata. Umeona? Tatafuta paka mwamba ambapo yuko juu kabisa. Yuko juu kama hapa. Yes, kama hapa juu. Katulia kama hivi katei. Mara baada ya kuona katulia kama hivyo, takata. Tatoa tena huu uchafu hapa. Jinsi ya kukata nishakuonesha, ila inabidi nikuoneshe na hapa. So jinsi ya kukata na kuonesha hapo mbele sasa hivi. Nikishakata kama hivyo, mtu kwa hiyo inaonekana ni hivi. Kahamia juu pale tap. Umeona? Sasa mara baada ya kuhamia juu, yes, nadhani umeona hapa. Unaona mtu alikuwa anaomba hapa tap, akahamia juu kama hapo. Sasa mara baada ya kuhamia juu, tuliona huyu mtu alijirusha kama hivi, si ndio? Sasa kama kajirusha kama hivi, sisi tutakuja tutakata tena hichi kipande. Utakataje? Utakata kwa kubonyeza hii split au C S P L I T. Utabonyeza tap. Ukishabonyeza kipande ndio hichi hapa tunakiona hapa. Yes, tunaona kipande hichi hapa. Ja, hichi hapa. Hichi hapa. Hapa wakati anaanza kujirusha. Kwa hiyo sasa mimi nitakwenda kukata hichi kipande tena hapa kwenye S P R T R I. Nikishakata kama hivyo, hapa kuna baki ka kipande kamoja hapa kadogo ambako kamezungushiwa duara jekundu, takashika kwa kukandamiza. Nikishakandamiza itakuwa kama hivi. Kwa hiyo tazungurusha hii video, yani tairudisha huku mwanzo. Video ndio hii hapa, taishika alafu tairudisha mwanzo kama hivi. Nadhani unaona hapa hivi, tairudisha. Nikishairudisha hivyo namaanisha nini? Basi ngoja ni play hapa. Nikishairudisha hivyo, umeona mtu huyu hapo katua kama chapo afu katua, si umeona hii hapo? Yes. Sasa mara baada ya kutua hivyo, taibonyeza hii video yangu ta. Nikishaibonyeza tatafuta neno moja ambalo linaitwa reviewers au reviews. Maana yake ni kurudisha video nyuma, yani iwe inaenda kinyume nyume. Tabonyeza. Nikishabonyeza itakwenda kufanya processing, decoding. Nikishafanya hivyo video yangu itakuwa ina reviewers ambao ndo kama aka kadudu nako kaona hapa. Aka ni ka reviewers. Sasa kakishakuwa kana reviewers kama hivyo, so nitakwenda kuplay video yangu. Tap. Umeona? Baada ya kuplay video yangu mtu kaonekana yani ile, hebu angalia vizuri. Zip. Umeona? Bado hujanipata au umenipata? Nadhani umeona hapo. Ije hapo. Ije hapo. Itazama vizuri. Umeona? Hii hapa. Itizame vizuri. Umeiona? Nadhani umenipata hapo. Hii hapa. Yes. Umeona? Kwa hiyo mtu ameonekana aki scroll au akipanda juu, yes, kwa miujiza kabisa. Sasa baada ya kuonekana kama hivyo, itakubidi uende ukachezee speed. Speed utachezeaje? Utabonyeza neno speed. Ukishabonyeza neno speed, utakwenda kwenye Q, Q, Q L V E, Q, Q, Q L V E. Ngoja niweke phone vizuri maana natumia phone. Q L V E utaibonyeza. Ukishaibonyeza then utachezea hivi vidoti. Mimi nitakishusha hivi chini hichi kidoti.
Baada ya kushusha chini kama hivyo, nitapeleka juu kidogo hapa, umeona? Umeona? Alafu then nitarudisha hapa chini kidogo. Umeona? Umenipata? Yes, nachezea tu hivi vidude hapa. Hivi vidude ninavichezea kama hivi. Yes, nadhani umeona nilikuwa nagusa hivyo vidude. Yes, mara baada ya hapo basi video itakuwa imekamilika kama hivyo. Kipande cha kwanza ambacho hicho tumeshuti uchawi. Yes, umeona mtu alikuwa anawazawaza kama hivyo, utaiona baadaye kishakamilika. Kwa hiyo tukawa tumeshuti uchawi kama hivyo da, mtu akadansi hapo juu. Mara baada ya kukaa hapo juu sasa sura ikaja kuonekana. Yes, hichi ni kipande kingine tutatoa. Kwa hiyo hiyo imeshakuwa uchafu, halijirusha hapo kama unakumbuka. Kwa hiyo imeshakuwa uchafu, tutaitoa. Kwa hiyo itakuwa inachezwa hivi. Jinsi ya kutoa pia, unabonyeza kipande afu unabonyeza neno delete. Kipande kile ambacho unakiona ni uchafu na kibonyeza afu unabonyeza delete. Kwenye video yangu ile nyingine nimeshakuelekeza vizuri sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa mtu mara baada ya kukaa hapo juu kipande kitakuja kuhama, mtu yupo katika sura yake kama hivi. Nadhani unanipata. Sasa hapo mtu tunaona kabunda kitu alafu kinaachia. Kwa hiyo tutatoa, tutaweka yes, tutaweka sehemu ambayo anaanza kuachia kama hapa. Hapa. Yes. Nadhani unanipata hapo. Hiyo tumeweka kwa sababu gani? Kwa sababu movie inapochezwa iwe inavutia. Movie kuicheza ni idea, lakini pia ni kipaji na ni kiwango ambacho unacho wewe ili movie tu iwavutie watu. Kwa hiyo sasa mara baada ya kuicheza kama hivyo au ya kufanya kitu hichi hapo, tutakwenda kuiplay hapa, niangalie. Umeona mtu anaonekana anatoa moshi kama hivyo. Kamera inamfuata kama hivyo. Yes, nadhani unaona hapo. Sasa hapo likipigwa beat au likiwekwa beat la uchawi fulani hivi, movie inakuwaga ni tamu sana na pia inakuwaga inanoga, lakini pia watu wanatamani kuiangalia. Na pia mtu alivyokaa hivi, watu wanatamani kujua kuna nini ambacho kinaendelea, kuna movie. Watu wanatamani kujua kitu hicho. Lakini mara baada ya hapo tunaona movie imehamia mbali. Mara baada ya kuhamia mbali, yes, tunamuona mtu kakaa vile vile, lakini kakaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tutakata kama hivi. Hapa tutakata hichi kipande hapa ili akae kwa muda mfupi hapo juu, kionekane kwa muda mfupi ili kisimchoshe mtazamaji. Utakibonyeza hichi kipande ambacho unataka kukitoa hichi, ambacho kimezungushwa duara hichi ambacho unataka kukitoa kwenye video yako. Utabonyeza na neno delete. Ukishabonyeza delete utakiachia. Ukishakiachia tunaona mtu kashuka hapo. Sio nia yetu mtu ashuke, lakini mtu anatoka kabisa hapo. Lakini pia kumbuka kameramani atikisi kamera sana, hata kama anaitikisa basi anajitahidi, kwa sababu nikaishika kwa mkono, lakini imetulia ni kwa muonekano wake, nadhani unaona. Sasa mara baada ya mtu kutoka kabisa, utavizia kile kipande ambacho katoka kabisa, utakikata kama mimi nilivyokata hapa. Umeona ile duara nimekata. Then nitakuja paka hapa hapa alipokaa. Yes, kakalia wapi? Hapa. Umeona kakaa hapa, kabla hajashusha mikono chini hapo hapo, kakaa kama hivyo. Nitakata hichi kipande cha katikati chote hichi takikata. Nikishakikata kwenye video itakuwa kama hivi, tazama. Ndo wanaita kupotea.